All the way from Kansas City, MIssouri. My name is Amisi Hassan Binti Alo Bucho na Nyakialonda MMS Shimuroko Tunshwala. Leo nimepata nafasi ya kukutana na kundi ambalo linafanya vizuri sana kwa njia ya dancers, wanafanya dancers, right? Na si wengine, ni kundi ambalo linatokea hapa Kansas City, MIssouri. Ni The Clever Team, guys. Niko hapa nitapiga nao story tofauti tofauti kuhusiana na swala nzima la entertainment, la burudani. Habari yako kaka?
Fresh mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Mimi nitoka jana Dulvo Tizi.
Next hapa.
Naitwa Misi Baba Tokos.
Ya, naitwa Sid the Boy Baba Skos.
Mbokani Klaski.
Naitwa JK Clever Boy, mtoto wa mama aliyeumbika asizaliwa.
Ya, naitwa Fero PH.
Tundu Mkasai. Terio Ugly Boy.
Kwanza mbele ya yote ningependa kuwashukuru, nimefurahi sana kuwaona. Ni kwa mara ya kwanza kabisa tokea nifungue TV yangu ya Amisi Hassani TV. Kwanza mbele ya yote ningependa kujua nani ndio msemaji wa hili kundi?
Naweza kasema mimi ndo msemaji wa kundi kwa sababu mimi ndo naiongoza sasa hivi.
Wewe kama nani?
Mimi ni manager pamoja na brother hapa Tundu Mkasai.
Okay, mbele ya yote ningependa kujua timu yenu inaitwaje?
Hii timu inaitwa The Clever Team.
Okay, timu yenu nasemaje inaitwaje?
The Clever Team.
Okay, The Clever Team. Nini maana The Clever Team?
Maana The Clever Team yani kundi ya wajanja hii.
Nyinyi ni wajanja?
Yeah.
Una uhakika?
Na uhakika kabisa.
Okay.
Clever.
Nyinyi ni maclever.
Yeah.
Mshafanya nini ambacho kinahusiana na clever?
Mtandaoni tumeshafaa vingi tu vinaonyesha uclever wetu.
Asante sana. Okay, nani anaweza jua historia fupi kuhusiana na The Clever Team?
Nafahamu kidogo.
Okay, ningependa uzungumzie kwa machache kuhusiana na The Clever Team.
Kwanza The Clever Team ni timu ya watu madansa sita. Pia sisi tulianza kudensi ilikuwa 2017 nafikiri. Ila ikundi hii jina hapa tulikuta ilikuwa tayari ipo jina The Clever Team. Ila mwanzilishi wa jina alikuwa anaitwa Hamisi Hassan. Hamis TV, I mean. Ndio alikuwa mwanzilishi wa kundi, walikuwa kundi sijui ya vijana tatu na wasichana watatu. Ya, ila hiyo 2017 ndo walipoishia kudensi nafikiri kama sijadanganya. Na sisi ndo ya ilipofika 2017 sisi ndo tukaanzisha The Clever Team kama The Clever Team ikawa kundi. Hiyo 2017 ndo tukaanzisha kama The Clever Team, kama The Clever Team tukaanzisha vijana watatu, mie tunaanzisha mie PH na Ugly Boy Terio. Ndo tunaanzisha kundi ya The Clever Team 2017. Baada ya hapo ikaja tukapata madogo wawili, Director Gaspar, sijui kama namfahamu, na Aserio. Ilipofika 2018 ikaja tukampata manager ambaye aitwa Juma. Tukaishi humo, akaja kutokea ndugu yetu hapa Sedi Mouse wa Baskos na JK Clever Boy, pia akaja Mbokani Classic. Tukawa vijana watano ambao wanadensi kwenye kundi la Clever Team. Alipofika mwezi wa 7 tukaanza kuvurugana na manager wetu kama mnamjua Juma Kasanda Mali ya Mungu. Tukavurugana naye kipindi hicho, tukaishi humo kwanza, ila watu hawakujua mapema kama sisi tumeshachana na manager wetu. Sasa ilipofika mwezi wa 11 ndo watu wakajua kweli kama Juma ametoka ndani ya Clever Team, lakini siwezi nikazungumzia kwa sasa sababu kuwa sasa ile tumaye Juma atoke kwenye kundi la Clever Team. Ilipofika mwezi wa kwanza tariki 3 tukampata Big Manage GK Clever Boy na Tundu Mkasai. Ya, hiyo nilipenda kuwajulisha tu story fupi ya Clever Team, ila siku nyingine tu tutazungumza mengi zaidi hapa. Ya. Asante sana.
Okay, nashukuru sana kwa majibu yako, lakini ningependa nikurudishe nyuma kuhusiana na ulisema nani alikuwa ni mwanzilishi?
Mwanzilisha kundi wa jina hili la Clever Team alikuwa ni Hamisi Hassan kwa jina maarufu kama Tigo. Hamis TV.
Okay. Okay, baada ya Hamisi ulisema mlipata manager ambaye alikuwa anaitwa Juma Kasanda.
Ya, Juma Kasanda.
Na sasa hivi yuko wapi?
Kwa sasa hivi Juma Kasanda na kundi nyingine ambayo analiongoza Zego Stars.
Aha, ya vitu kama hivyo. Ila yupo kwa sasa hapo, yuko hapa Kansas City.
Mbo, kuna kitu gani ambacho kilitokea muwe na mtafaruku, yani kila mtu aende kwenye njia yake? Nini kilitokea?
Labda nafikiri hapo tunaweza tukamzua siku nyingine kwa sababu ni story ndefu, ila kusema eti ni kwa usimulie story fupi, naweza nikasimulia story ndefu, ila siku nyingine nitakujuza kwa sababu gani na kwa nini ilikuwa hivyo. Ila kwa sasa sijui kama naweza kupata muda wa kulizungumzia hilo swala.
Ni Okay, ni mambo gani ambayo mnaweza mkayakumbuka mazuri ambayo Juma Kasanda aliwafanyia kama manager?
Mambo mazuri ambayo Juma Kasanda alikuwa anayafanya, tuseme alikuwa anagandamiza kwanza kufanya mazoezi. Ku make sure tunapendeza, vitu kama hivyo ya.
Mnamkumbuka?
Ya, sasa kwanza tukumbuke, tunamkumbuka binadamu kama sisi ya.
Kwa leo akisema eti arudie na afanye kazi na nyie, kutakuwa na uwezekano wa kumkubalia au tena manager wenu?
Hilo swali ni ngumu sana, siwezi nikajibu hilo swali kwa sasa hapa, maana ni ngumu kwangu mimi kulijibu. Labda management ijibu hilo swali, ila mimi kwangu sina ruhusa ya kujibu hilo swali.
Kwa hiyo baina yako aiza baina yenu nyinyi, I mean, nyinyi na Juma Kasanda hakuna tatizo, mnawasiliana vizuri tu.
Hapo sijui, no comment for you.
Okay, kama tulivyosema, tulivyomzungumzia Juma Kasanda alikuwa ni manager wenu na sasa hivi amefungua aiza amecreate ingine group yake ambayo inaitwa sijui inaitwa Eagle Star. Vipi mwanzo wao mnaonaje, watakuja kuwatikisa?
Hapana, tunajiamini, tuko fresh.
Okay, hapa Marekani na duniani kwa ujumla kuna kundi nyingi sana za madancers, especially hapa Marekani. Kuna kundi gani ambalo mnahisi litawatetemesha ambalo linafanya vizuri zaidi yenu?
Hapo kwa kutemesha sijui kabisa, labda useme kundi gani ambayo inafanya vizuri kwa sasa, naweza kuambia ni Wazuri Team ndio ambao mimi naona wanaweza kama wanaweza wakatutikisa kidogo, ila kwa sababu wanachokifanya mimi nakipenda, ni kizuri, kinafurahisha, ila wote tuko fresh.
Tokea ili kundi lianze la The Clever Team, ni mafanikio gani ambayo mshawahi kuyapata? Twende hapa kwa CD Mauzo.
Ya toka The Clever Team kuanza, mafanikio ni mengi, sitasema ni machache, maana tumepitia magumu mengi, ila kila mwanzo huwa ni mgumu na mwisho unakuwa na mafanikio. Kweli mafanikio ya kundi, tulianza alikuwa sehemu mbalimbali, kwenda state tofauti, tukaenda ma Iowa, tukaenda ma Cedar Rapids Iowa, tukaenda ma Texas, tulitembea sana na tulikuwa nalipwa, tuko naenda kwa bure, wanatuuzia gesi ya kutupeleka, wanatuuzia manguo, ile sare ya kuvala na vitu vingine, na tunapata na sabuni, ndo wanasema yeah, sijui unaweza sema.
Okay, selo comments za mashabiki wanasema The Clever Team ni madogo ambao ni wakosa adabu, wana kiburi sana, wameshajiona wamefika mbali. Hili swala unaweza ukalizungumziaje, bwana Tirio?
Kwanza nikitaka kuongelea swala kama hilo, kwa upande wangu mimi inaweza kawa swala ngumu sana kwangu mimi, kwa sababu upande wa mashabiki wakisema kama The Clever Team wanakosa adabu, ni vijana ambao wana nidhamu, yani wanaona kama wameshafika. Kwanza hicho ni kitu kigumu sana, na mimi siwezi, kwa sababu kila mtu ana comment yake na kila mtu anaongea kile ambacho yeye mwenyewe anaweza anajifikiria mwenyewe kuongea. So mimi sina comment na siwezi kaongea kitu chochote kuhusu hicho kitu, lakini mimi najiamini na naamini sijawahi kumkosea mtu adabu wala kumkosea mtu yeyote yule adabu. Kansas City na nje ya Kansas. Yeah. Ya au The Clever Team yote, sijui kama kuna mtu ambaye ashawahi kuongea vibaya au kumkosea mtu yeyote yule adabu yani.
Okay, mawasiliano ya nyinyi kwa nyinyi yakoje? Mnaelewana vizuri kama kundi?
Kwanza tunapendana sana. Ndio kitu ambacho tunapendana sana sana. Yaani unaweza yani hapa tuseme nikitoka tu mimi hapa nitoke mimi niende nyumbani, itakuwa kama tumetoka watu watatu wote.
Okay, kama The Clever Team ni mafanikio, I mean, ni mambo gani ambayo mnayatarajia kuyafanya katika hiki kipindi, kwa sababu kuna tuzo ambazo ziko zinakuja hapo mbele mwezi wa 6 hapo Iowa, mnajiandaje kuhusiana na hilo tuzo?
Ya si tunajiandaa mazoezi kama kawaida, ila yote tutamshukuru, tutamwomba kwanza Mungu atujalie, maana safari bado haijafika, safari iko mbali sana.
Ya, na inatarajia si hatuendi kule eti tunaenda kushindwa, inatarajia tunaenda kule tuweze yani. Na nitamshukuru sana Mungu tukishinda kule, na itakuwa sura nzuri hata kwa mashabiki wetu, wazee wetu, maana ni kitu kizuri sana cha maana.
Okay, katika The Clever Team tokea ianze, ni changamoto zipi ambazo msha kujitokea ambazo hamtakosa kuzikumbuka katika maisha yenu yote ya entertainment?
Ya changamoto ni zile nakuta tunakuja chukuliwa nyumbani, yani njoni sehemu fulani kuna issue fulani, yani mnatakiwa mpewe hela kabisa, njoni mwende kudance. Nakuta niko mavazi yangu tu hata ya kutulia nayo home, mzee anakuja, sijui nani anakuja, nendeni. Tukifika kule tunacheza, tunatoa jasho, lakini sehemu sasa ya kusema sie ndo mtupe sasa malipo yetu, hapo ndo inakuwa kama machenga machenga kidogo hapo.
Okay, asante sana.
Nakuwa mpeu yani.
Okay. Yaani nyie kazi yenu mnazifanyaje? Mnaalikwa kwenye sherehe kisha mnalipwa aidha mnaenda kufanya kwa bure?
Tunaalikwa na tunalipwa. Ya, na hatupendi kufanya kazi ya bure tena.
Hapo hapo kwenye malipo ningependa nimuulizie manager wenu kwa sasa hivi ambaye anaitwa Tundu Mkasai. Kaka Tundu, ningependa kujua ni mambo gani mazuri ambayo unajivunia kuwa na kundi kama hili?
Kwanza najisikia furaha sana kuwa na kundi kama hili. Kwanza ni kundi la vijana na ni vijana ambao wanajiamini. Kwanza niliwakuta na nataka ni vile nilivyowakuta, nataka nisiwaache vile, nataka waendelee kidogo.
Okay, kitu gani kilikuvutia mpaka ukajisikia eti wa manager madogo?
Hakuna kitu ambacho kilinivutia ila ni moyo tu litaka ni wa management.
Management. Ndugu Mkasai, ni show gani ambayo mshawahi kualikwa, hizo sherehe tofauti tofauti ambazo mshawahi kualikwa ambao mlipata hela nyingi sana?
Yeah, kwanza mimi niseme mimi toka niungane na hawa madogo mimi sijawahi kwenda kwenye show yoyote na wao.
Okay, nimesikia The Clever Team umepata mtu mpya ambaye atakwenda kuwa manage, na ningependa nimuulize hii swali, ni mambo gani ambayo anawaandalia, aidha ni kitu kipya kipi ambacho anahisi atakuja kukibadilisha katika ile kundi?
The Clever oye, The Clever moto, The Clever fire. Yeah. Mimi nataka niseme kwamba kuna vitu vingi nawaandalia na yote ni mipango ya Mungu, siwezi nikayatamka hapa mbele ya watu, ila najua tuna mengi tunayapanga na nadhani madogo zangu hawajanitambulisha bado, ila tuna sherehe tariki 8 mwezi wa pili, nadhani watanitambulisha rasmi.
Okay, asante sana kwa majibu yako mazuri. Ni mambo gani makubwa ambayo mtakwenda kuandalia mashabiki yenu, kwa sababu mna mashabiki wengi sana? Ni mnaweza mkauaminisha umma, aidha mkaaminisha mashabiki kuwa nyinyi ni kundi bora. Ni mambo gani ambayo mnakwenda kuandalia ili waendelee kuwapenda, waendelee kuwashabikia?
Kwanza nitawaambia karibu sana tariki 8 kwenye sherehe yetu ya The Clever Team. Kuna mambo mengi takuwepo pale na naomba tu wakaribie ili tuwaambie mambo ambayo tunawaandalia kama mashabiki wetu.
Okay, asante sana. Ningependa turudie kule kwa kaka Dulvo. Ningependa turudie pale kwa kaka Dulvo. Nikizani support huwa inaanza katika familia. Vipi support mnazipata kutoka kwa familia zenu, nikimaanisha wazazi wenu, baba zenu, mama zenu? Twende hapa kwa huyu dogo hapa.
Ya sapoti tunazipata, ila lazima mzazi kama mzazi lazima aongee kidogo, unaenda kuperform huko afu hakuleta chochote, vitu kama hivyo, lazima ugumu utakuwepo.
Nikidhani wengi wenu hapa ni wadogo. Je, mnasoma?
Ya, tunasoma.
Mna focus na masomo fresh kweli?
Ya.
Mbona nasikia maneno mengi sana mtaani eti mshakuwa wauni, mshakuwa wajanja, hata staili zenu za kuvaa, nywele, mnaweza mkalizungumzia hilo swala?
Hilo swala unajua mtu mbele ya kutoka lazima azungumzie vitu vingi, lakini usijali ma comment ya watu, wewe focus ya kitu ambacho unakifanya. Ya, vitu kama hivyo.
Okay, kundi kama kundi mna malengo gani la kuanzisha ile kundi?
Ya kundi kama The Clever Team, kwanza malengo yetu ni kama kupandisha state yetu ionekane katika Marekani, state ambayo inafanya vitu kama dance, state kubwa ya kufanya dance hapa Marekani. Hiyo nafasi ndo tunaipigania The Clever Team iwe, maana hapa Marekani kuna kundi nyingi, na kingine tunaelimisha jamii, kuna ma intro tunacheza kwenye miziki hii. Kama uliona miziki yetu kama sherehe ya mama yetu hapa tulicheza intro, maana kuelimisha jamii. Tunafanya kote kwa kuelimisha jamii na kuendeleza state yetu.
Okay, asante sana kwa jibu lako nzuri. Ningerudia pale kwa Amisi Tokosi. Amisi Tokosi, wewe nakuonaga sana na ile kundi. Wewe ni nani katika ile kundi?
Mimi Hamisi nakuwa kama shabiki wa The Clever Team, maana timu kama inakosa shabiki sugu haiwagi timu hiyo.
Mbona nakuonaga kama uko kama bodyguard unabeba beba mabegi nini? Wanakulipa?
Hamna, sio nilipi mimi kama yani mimi ni kama nani pale, yani tuna mimi wakiwa wanapiga nani zoezi pale na wasimamia, yani kama mimi msimamizi wa nani wa zoezi kabisa.
Asante sana. Katika ile kundi lenu nani ndo mkubwa zaidi ya
Ya mimi ndo mkubwa wa The Clever Team kimiaka
ambaye una miaka ngapi?
na miaka 21.
Okay, unajisikiaje kuwa moja kati ya madancers wa kundi kubwa sana ambalo linafanya kazi vizuri hapa Kansas City, MIssouri na Marekani kwa ujumla?
Mimi nina furaha sana na najisikia vizuri sana, jisikia faraja kuwa na kundi kama hii, tunapendana, tunasaminiana, kila mtu anamjua thamani ya mwenzake nini.
Asante sana. Unajisikiaje kuwa na kundi kama The Clever Team? Mnaishije? Mnaishije kama The Clever Team?
Sisi tuko fresh kwa kuheshimiana, vyote vile tunaelewana, yani tunapana support sisi kwa sisi. Ya ndio hivyo.
Wewe una mke?
Bado.
Una familia?
Ya na familia pale na wazazi wangu tunaishi.
Hivi wazazi wenu kweli waliwaruhusu mfanye kazi ya udancers?
Ya, walituruhusu na wanasapoti kubwa kwa ajili yetu, wanatuombea Mungu. Najua kazi kama hii hatuwezi tukafanikisha bila mzazi kusapoti, ni vigumu sana. Unaweza ukafanikisha lakini ipo siku tu utafilisika tena. Ya. Mzazi kama hajakupa baraka, jua hauwezi ukafanya kitu. Mzazi ni kama Mungu wa pili wa mtu.
Okay, mnatumia ustaa wenu aje? Nasikia eti mnatongoza sana madogo za watu. Mnaweza mkalizungumziaje hili swala? Eti mnatumia majina yenu kwa kuwarubuni watoto wadogo sana. Mnaweza mkalisemaje?
Ya mimi kama mimi naweza nikaongea, mimi tu nina girlfriend moja, labda wenzangu, labda huko mitaani uaga tunaachana sometime, kila mtu anaenda kivyake, labda sijui huyu ataenda fanya nini huko. No.
Okay, una girlfriend?
Yeah, naye.
Hapa.
Ya ninaye.
Hapa.
Mimi nina kama watano hivi.
Hapa.
Yuko honest. Mimi na girlfriend.
Ya wengine wote. Okay, ningerudia nyuma kuhusiana na swala nzima la shule. Mnawezaje kufanya kazi yenu ya dancers na shule? Hivi vitu mnaviwekaje?
Hivyo vitu huwa tunacheza kwa na time. Kuna muda tu ambao waga tunaandaa mazoezi na muda wa kufanya homework ya shule, na tunafanya kwa bidii, tunapata muda mzuri wa kulala na kuamka tena asubuhi kwenda shuleni.
Kwa hiyo mnahisi masomo mtayaweza na kudansa mtakuweza?
Vizuri sana, bila shaka kabisa.
Okay, nashukuru sana sana tena sana kuwa nanyi na I'm happy kabisa. Okay, comment ziko mingi sana mtaani kuhusiana na uvaaji wenu, eti mshakuwa mnavaa manguo ya kiuni, suruali mnazishusha huku, nywele mnaweka kama zikoje, hamchanui. Kwanza nyie mnasali?
Ya tunasali sisi wa Kristo. Nadhani wote wa Kristo hapa.
Okay, kuhusiana na hilo swala la mavazi, mnaweza kama mkawaambiaje mashabiki zenu aidha watu ambao wanawafuatilia sana?
Kwanza kuhusu swala la mavazi na style za nywele au style ya mtu mwenyewe. Kwanza tuseme, nikisema tu mimi mwenyewe nijiongelea hapa, mzazi wangu anakataa sana kutia nywele hivi, hata uvaaji wangu mzazi wangu hapendezwi na hicho kitu, lakini Inafika time namuelewesha, na try kumuelewesha mama, unajua nini, mimi ni msanii, na try kuwa msanii, so natakiwa kwanza nipendeze, ninoge. Hicho ni kitu ambacho nataji. Lakini inakuwa ngumu sana kwa mzazi yeyote yule apendi, lakini kuhusu comment za watu wengine, watu hii razi sana tu, watu tu razi, lakini mtu mwenyewe ndo anaamua nivae hivi, nifanye hichi nitanoga, nikifanya hichi nitapendeza. Mtu mwenyewe ndo anaamua maamuzi hayo, lakini hakuna mtu mwenyewe anaweza kaamuliwa na mtu eti uvaa hichi, mimi mwenyewe nakwambia uvaa hivi, hapana, kitu kama hicho hakipo. Lakini kuhusu wazazi hawapendi kitu kuhusu mavazi, wasizani watu wengine eti wazazi wao wanawasupport kuhusu hayo mavazi, hapana, kwa sababu itakuwa kama ni ukosefu hata wa adabu kwa wazazi, kitu kama hicho, so haipendezi. Lakini wazazi wetu hawapendi kabisa. Nisiwe muongo kabisa, nisiwe muongo.
Okay, hapo unaweza ukazungumzia hili swala
Swali lipi?
kuhusiana na mavazi, mnapiga debe sana.
Yeah, unajua mavazi cha kwanza mimi nitasema kwanza kwa gisi mimi nilivyo. Mimi ni msanii. Siwezi nikavaa gisi kila mtu anataka mimi nikavae. Inabidi niwe na style zangu mimi kama msanii. Inabidi niwe tofauti na kila mtu gisi anavyoonekana yeye. Ya kitu kama hicho. Kuvaa kwangu kusiwasumbue sana maana mimi ni msanii. Siwezi nikapiga kitoko. Kwanza mimi sijawahi kuvaa kitambaa toka nizaliwe. Mimi sijawahi kuvaa suruali ambayo haijakatika toka nizaliwe. Sasa inabidi ni lazima mimi nivae suruali yangu, ni lazima nivae gisi ninavyojisikia mimi kuvaa.
Okay, CD, kuhusiana na masuala ya hivi, unaweza hivi vipi?
Ya, mimi naweza sema kwanza kitu usanii. Kitu usanii ifo mtu awe anajiongeza. Ndo usanii, fanya kitu tofauti na wenzako ila watu wengine waigie kwako. Ndo usanii kwanza. Ila hapa si hapa Marekani kweli tumefika, tumeona wao ni wengi wa black hapa wanavaa tofauti na sie, lakini sio kuigia wa black. Sisi tunafanya vitu tofauti na watu wengine ili hapo mbele watu waje watuigie na sie. Unasikia? Yani tuwe kama fundisho kwa watu, ila sio wale watu ambao wanasema eti kwa sababu watoto wetu tulifika hapa Marekani hawakuwa wanavaa madebe, ashana madebe toka Afrika zinavalika. Ila kitu usanii ndio hivyo, kufanya kitu ambacho tofauti na jamii inafanya. Yaani ufanye kitu jamii igie kwako, ndo usanii, ujiongeze. Yaani naweza sema wazazi kweli wanasema sana kuhusu uvaaji wetu, lakini tuna focus tukiwa maomo kwetu tunavala ile ya kawaida, tunavala labda kapitula aiza suruali ya kujiheshimu, lakini tukiwa kwenye kazi ifo tufanye mambo yetu ya kazi, tuvae nguo za kazi, na maana tuko kwenye kazi. Tukitoka unavaa nguo za kujiheshimia, maana uko home, na ule wa kudharau atakudharau, na mtu akishasema ni kudharau anakuwa na dharau, ni kuheshimu anakuwa na heshimu tu, angalia uvaaji, aiza angalia anafanya hiki. Na ndio hivyo, ndio nilikuwa pia niongee.
Nashukuru sana kwa majibu yako. Ni aina gani ya watu ambao hamko tayari kufanya nao kazi?
Mtu ambaye anadharau, mtu ambaye asikilizi mawazo ya watu wengine, vitu kama hivyo. Na cha kwanza sio The Clever Team tunakuwa pamoja, tunapendana. Sasa mtu mnafiki ndio mtu ambaye tupendi zaidi sana kwenye kundi letu. Yeah.
Asante sana. Nani mkorofi sana katika, yani ugly boy, nani anakuwaga gangi sana mwi group?
Kwanza naweza kusema gangi gangi hamna humu, lakini kama unajua ni gangi utajitaja mwenyewe humu. Nahisi tuko wengi hapa na siwezi nikasema huyu ni gangi. Nahisi Hamisi ndo gangi hapa, si wote hapa. Hamisi ndo gangi gangi vile. Tokosi baba.
Okay, kuhusiana na hilo swala la bugangi gangi na kuvimba sana, mshakuwa masuperstar, mnajifanya eti msha kuwa sana mpaka amsikilizi tena maoni ya mashabiki zenu. Hili swala ni la kweli?
Hapana, sidhani kama ni la kweli, sababu sie tunapewaga mashauri sana na watu wakuja pembeni, tunakaa hata chini kama hivi tulivyo hapa, tunaongelea swala ya kama adabu vile, kuheshimiana, wanatushauria gisi gani ya kupendana na gisi gani ya kufanya kazi. So sidhani kama tunaweza tukakataa mawazo ya mtu wote.
Kabla ya kumaliza, ningependa nimpe nafasi ndugu manager wa sasa hivi atakwenda kuzungumzia kuhusiana na tamasha aiza sherehe fupi ambayo watakwenda kuifanya tarehe 8. Watakwenda kumtambulisha rasmi na kuitambulisha The Clever Team rasmi kwa sababu ni management mpya. Unaweza ukazungumzia hili swala bro?
Sasa Nipo online TV, nipo kwenye Amis TV. Asante sana bro kwa support yako, kwa kutuita na kutuleta kwenye studio yako ili tuje tuambie mashabiki mawili matatu kuhusiana na kundi letu. Ya hapa unaongea na manager wa The Clever Team. Nataka niwaambie kwamba tarehe 8, tariki 8 tuko na sherehe. Tuko na sherehe sijui maeneo gani pale, ila nadhani ila Rarumba tariki 8 mwezi wa pili tuko na sherehe. Tunataka tuwatambulishe kundi letu, kwa maana kuna mzozo kidogo ulitokea hapo nyuma katika kundi letu, sababu tunataka tuwaambie sasa tulivyoipanga kundi yetu. Asante sana.
Okay manager, mtu akipenda kufanya na nyie kazi anaanzaanzaje? Kwanza atawasiliana na nani na kupitia nini?
Ya kwanza utawasiliana na mimi kwenye namba yangu ya simu 816-996-6332. Hapo utanipata na utatufata Instagram The Clever Team, hapo napo utatupata vizuri sana.
Okay, neno la mwisho kwa mashabiki hapa.
Okay, naweza nikawaambia kwamba tunaandaa vingi na wategemee kuona vingi mashabiki wetu wa The Clever Team. Management ya leo iko fresh sana na inasimama, iko imara. Imara sana. Ukitaka kupata habari yote ile uliza Tundu Mkasai aiza GK Clever Boy, utapata mengi, maana ndo management ya The Clever Team sasa hivi. Naweza nikasema hivyo, na asante sana kwa support yenu. Tutafute Instagram The Clever Team 44, utatupata pale. Asante sana.
Labda kuna mtu ana la kuongezea, tunataka sepa sepa hivi.
Ya nataka nitoe tena shukurani zangu za dhati kwa bro Amisi Hassani, na nataka niwaambie watazamaji wetu wasikose kulike na comment na kusubscribe channel yetu ya The Clever Team. Ya.
Okay guys, I'm out na leo nilikwenda kupiga story 2 3 1 3 4 5 6 na The Clever Team all the way from Kansas City, MIssouri. Ni kundi ambalo nafanya vizuri sana sasa hivi hapa Kansas City, MIssouri. Yaani ukiulizia The Clever Team ndo wao hapo utawapata. Wa follow Instagram The Clever Team 44, right? Yep. Na mimi ni Amisi Hassani bin Tygo from Kansas City, MIssouri, na hii ni The Clever Team. Yeah guys, make sure una subscribe YouTube channel yangu ya Amisi Hassani bin Tygo.